Incoming MCA 2027 pale Kolwa East, iko Kisumu East, Kisumu County. Sasa niongelee kitu moja leo, Gen Z na vile CS wametolewa, lakini mainly ni juu ya Gen Z. Kama Gen Z hatungeenda kwa street, sasa hawa CS wote wangekuwa wametolewa. Bado Moses Kuria angekuwa anangoja siku atakufa ndo atoke kwa kiti. Kina ama CS wote, kina Machogu, CS hawafanyi kazi, kina Nakhumicha kazi kula pesa ya NHIF, wakituletea SHIF wanatudanganya ati wanatuinua, na kumbe ni hesabu ya kurudisha Mkenya chini. Hawa CS vile wametolewa ni juu ya bidii ya Gen Z, na kitu moja inaenda kufanyika. Vile Ruto ametoa hawa CS, tunajua kuna wale CS walikuwa wafisadi, wale CS wako wanajali maisha ya Kenya, kina Murkomen, watu walikuwa wanaharibu pesa ya wananchi. Kuna huyu CS anaitwa Patricia Mulonza. Hata ukiuliza Mkenya yote ajui alikuwa anafanya kazi gani pale kwa serikali, na alikuwa cabinet secretary. Ukiona hakuwa na output hapa kwa mwananchi, lakini kazi ikiisha ndio unaanza kumsikia akiongea. Kazi inaisha, anaanza kusema ati yo ako na pesa ya kulisha watu 1 million for 5 years. Bora anaanza kuongelea vile ako na pesa baada ya kazi imeisha, na hii pesa tuko tunaiona akiwa kwa hiyo kiti. Hawa ndio watu tunataka kuwafuatilia wote, wasifikirie ati wameepa ati juu wamedismissiwa. Tunawafuatilia hiyo pesa wako nayo mingi, wamekuwa wakitembea tembea nayo. Hiyo pesa tunachukua tunarudisha hapa kwa ground, inue wananchi. Gen Z hatuwezi kosa kazi na mtu mwingine ako na pesa ya kulisha familia 1 million for 5 years. Tutafuata na tunaenda kwa account zao tutoe kila kitu yenye iko huko. Hii dismissal tena ni point ingine crucial sana kwa hii nchi. Kina Kithure Kindiki wametolewa, na baada yao kutolewa IG Koome akaresign. Hizi ni vitu zinafanyika kwa sababu kama Kithure Kindiki angetolewa hadi Koome angeweza pata nguvu, angebaki, lakini yeye ameogopa, ameona hapo kwa security na defense na interior security, hapo vile watu walikuwa wanauawa, wameogopa, wameona hizi vifo zinaweza kuja kuwashika siku moja. Hii extrajudicial killings yenye imekuwa ikifanyika kwa hii nchi, wameona baada ya 2027 ICC iko na hao, na sisi tunawaambia live and direct, wajua waishi wakijua ICC inakuja na tutaweka kwa vitabu, watalipia hizi vifo zote zenye Gen Z wamekuwa wakikufa.
Kabisa.
Wasifikirie ati wameepa ati wametolewa hapo. Kwa hivyo wametolewa hapo, tuko na hao, watakuja na sisi tu deal na hao, na bado ICC inawangoja. Kwanza kuna mwili for 12 zimepatikana hapo kando ya police station. Hii ni time tu after wametoa hao ma CS kwa kiti. Kwa nini? Mbona zinapatikana saa hii na zingine Thika? Mbona saa hii? Tunajua ni juu wameongeza uoga, na hiyo uoga ni wameanza kutoa kupeana vitu zenye walikuwa wanajua zinaweza walipukia. So wameanza kuzipeana ati watoke kwa shida, na bado shida iko. Na Ruto mali yako ako na list, anataka kuandika list mpya ya ma CS wenye watakuja kuchukua hii kiti, na hawa CS wataenda kwa bunge. Kitu moja tunaambia wabunge, hiyo list ikifika huko mjifanye vile mnajifanyanga, tutawashika, tutawasalimia. Hiyo list ikifika huko lazima mweke wanasiasa, hata si wanasiasa, lazima mchukue watu waenda kufanyia wananchi kazi. Mwanasiasa hafai kuwa CS na CS hafai kuingilia kwa siasa. Inaweta watu naona wanaingilia siasa na hafai kuingilia. CS hafai kuwa mwanasiasa, anafaa kuwa professional. Na tukienda kwa hii kazi ya CS, sisi Gen Z, sisi ndo wengi hii Kenya kwa hizo age group. Na juu sisi ndo wengi tunafaa kuwa represented. Lakini hatujakuwa tukikuwa represented. Kina Ababu Namwamba pale walikuwa na represent nani? Wakienda Paris. Saa hii tunataka kwa hiyo list ya CS yenye Ruto ataleta. Kwa hiyo list kukuwe na Gen Z. Tunataka Gen Z kwa hiyo list. Tunataka watu miaka chini ya 50. Huwezi kuwa more than 50 years old unataka kuwa CS. Tunataka watu young and energetic. Watu wanafaa kuwa young sana hapa kwa hiyo list.